Haipingwi, mimi nitasubiri pale kwenye kivuli kama vipi mwanangu.
Pale dakika 0.
Unajua? Dua.
Shoga yangu, acha kuwa mjinga, acha kupumbaa akili hapa mjini. Unataka ulemalema, una hela wewe? Una hela, twende, mimi nakupeleka mpaka pale shoga yangu, upo? Nakupeleka mimi na kazi zangu nje na kusubiri. Ukimaliza mambo yako nachukua mshiko wako tunaondoka. Twende, acha ujinga wewe.
Shoga yangu mimi naogopa. Kakaangu yule si unamjua yule.
Sikia shoga yangu, hapo uko na nani? Uko na komando. Kuwa na uhuru, kuwa na amani.
Shoga yangu na huyo di mwenyewe namuwazaje?
Eh?
Yaani ninawaza nitaanzaje kuongea naye.
Twende. Acha ujinga wewe, acha ujinga na acha ushamba.
Wewe tena shoga yangu.
Mtoto mzuri kwa mshamba mshamba. Wewe mtoto bwana usitie aibu.
Poa, sema nini mwanangu? Na mwanangu hizi changamoto hizi za kuosha vyombo mwenyewe mwanangu hizi sio kazi ndogo mwanangu. Unajua? Wewe acha mwanangu. Umeoa hapo mwanangu safi safi unajua. Aiyo, ade mwenyewe ah babu. Ah. Ade muona mtongoza leo anataka kesho mpe 100,000 babu. Wapi na wapi? Au si? Safi safi kama ndio hivyo. Au si? Eh, ndio hivyo safi.
Sasa unapita nini na wewe hebu twende bwana, weka aibu zako. Eh, di.
Oh, lakini bwana naosha sasa tutafanyaje na hatuna watu.
Naona unaosha vyombo. Utafanyaje kwani ugonjwa di jamani, si uoe. Wanawake kibao unashindwa nini kuoa kakaangu?
Maisha magumu dada.
Maisha magumu hiyo.